Hapa ndo naenda bwawani.
Hapa ndo naenda bwawani kwa ajili ya ufugaji.
Anaenda bwawani. Lakini pia kule bwawani kuna hapa ponds kubwa zaidi ya hizi. Yaani kuna yale mabwawa makubwa ya kufugia, lakini kuna hapa ponds kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza tukapata vifaranga wengi sana, tukaona hizi hazitoshi, tukapeleka na kule kwa ajili ya kufanya tu hiyo malezi kwa ajili ya kumwandaa kwenda kwenye bwawa.
Mm. Mm. Hazitoshe. Okay.
Jamani, unaweza ukafuga nyumbani kwako, wale wenye nyumba zenye space, unaweza ukatengeneza fish pond yako, vifaranga unapata, chakula unapata cha samaki. Kwa hiyo unafuga, unakula kitu fresh, unavuna tu hapo hapo, unapika na unaendelea na maisha.
Mm. Okay. Funza.
Eneo la kuzalishia funza kwa ajili ya mifugo.
Ya, naona tosha, anaonekana.
Okay.
Yeah.
Tunaweza tukaona hapo.
Mm. Na funza maana yake mnazalisha kwenye uchafu.
Taka.
Taka.
Unaona kama ni mabaki yale hizi peels za potato hizi nini, mtole hizi zilizoharibika, maana tulikuwa tunadili na kilimo kama tulikuwa tunavuna hizi mtole, kuna zingine nyekundu zimeharibika
Za potato za ya. Mm. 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 Mm.
Jamani, tunawaona wengi.
tunazileta.
Okay. Sawa.
Yes.
Na hawa maana yake anakula samaki, kuku. Okay. Sawa sasa.
Jamani, muda wa kwenda bwawani umefika.